Niseme sister yetu Gigy Money juzi alikuwa Insta live amelia sana. Sababu ni kuibiwa simu na kitu ambacho nahisi anaogopa ni vitu ambavyo vipo kwenye simu yake, kama vikitolewa basi inaweza kaa balaa na vitu kama hivyo. Unadhani ilikuwa sahihi yeye kwenda kwenye Insta live na kuanza kulia kuhusiana na kupoteza simu na vitu kama hivyo?
Gigy kwa mwaka analia mara ngapi? Gigy analia sana jamani. Gigy analia vibaya mno. Gigy analia kwa mwaka, analia mara ngapi? Analia sana. Sasa ni toboe nitoboe?
Toboa.
Ni toboe nitoboe?
Toboa.
Atanisamee, najua ataingia tena atalia tena. Umeshanifahamu vizuri. Lakini ngoja tuliachie, ndio maana na Juma tulisema tunaliweka kipolo, hatukutaka hata kuliongelea kwenye mashamshamu hata kidogo. Gigy analia sana. Kiukweli hajaibiwa akaunti Gigy. Hajaibiwa.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Akaunti haijaibiwa.
Kivipi?
Tunaanza usiku. Usiku. Hajaibiwa. Umeshanifahamu vizuri. Hajaibiwa akaunti. Tuanze usiku. Tuanze usiku.
Wa manane?
Usiku wa manane. Gigy tumemzoea, ndio maana saizi akilia, umeona juzi watu kwenye comment, yani watu hawashtuki hata kulia kwake. Gigy alichokifanya hajaibiwa akaunti. Akaunti yake ipo vizuri kabisa. Anachokifanya ile akaunti anayoitumia ni akaunti ya sponsors wake, wanaitumia kibiashara ili akuze akaunti, baadaye anakuja kuambia asanteni guys, nimepata. Tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Idris lina ukweli hilo ndugu yangu. Asingeweza kulia vile lakini.
Tusubirie. Mimi situpo hapa jamani, situpo hapa, tupo wote hapa ndugu zangu. Jamani ndugu zangu, situpo hapa. Tutakuja mtaniambia Babu Idi ulisema
Lakini pia najiuliza iPhone kama mtu ameiba sina password.
kwamba
Kama mtu ameiba ile iPhone yake sina password na iCloud na nini.
sasa uulize, yani kwamba akaunti inachukuliwaje? Jiulize kwanza, Gigy analia mara ngapi kwa mwaka? Mvua za vuli zote zinapita analia. Leo atalia huku, atalia huku, mpaka juzi kulia watu wenyewe wamechoka. Maana sasa tunalia kila siku jamani.
Kwa kile anachofanya ni biashara.
Ni biashara ile bwana. Kwani kaweka akaunti gani pale chini? Alioingilia Instagram ni akaunti gani?
Ni akaunti mpya lakini nimeona.
Ni akaunti mpya.
Inaitwa Princess Gigy Money kama sikosei.
Kaja sasa.
Princess Gigy Money.
Inaitwaje?
Princess Gigy Money.
Unganisha sasa mboe kwenye maokoto mikeka. Tema mate chini wewe.
Okay, nataka kuniambia okay.
Ile akaunti inaitwaje?
Anajiita Princess Gigi, Princess Gigy Money.
Hiyo akaunti mpya inaitwaje? Ehe, na akaunti ya maokoto yetu ambayo ina mzami inaitwaje?
Ina princess ndani yake.
Ehe, kwa hiyo chuma kwa chuma usiku wa manane. Mlikuwa mwijui hiyo. Na mlikuwa mwijui kabisa. Jamani, hivi kweli mlikuwa hujui PK, mlikuwa hujui ufahamu hicho kitu? Hey, akaunti mpya aliyotumia inaitwaje?
Princess Gigy Money.
Inaomzami inaitwaje?
Ina princess ndani yake.
Tunaanza usiku.
Okay, so unadhani ameshafanikiwa labda kwa kile ambacho anakifanya?
Si maokoto kwa hata nani atalia tena, atalia. Kalia lini jana? Kesho atalia tena, atalia. Atafanya tukio jingine, atalia tena, atalia, atalia.
Umeona Zari amefunga ndoa siku ya jana usiku kama sikosei. Nilitegemea Diamond labda ataenda au kwa kuwa yeye walishaachana kwa sababu pia ni mzazi mwenzake na nini, nilitegemea labda atatoa support na nini.
Okay, nachokielewa ni kwamba ile show inakuwa exclusive kwenye ile show yao ya Netflix ile. Young Farmers, nini unajua zile Young nini sijui nini Kwa hiyo manake tutegemee ile ni sehemu ya show. Ndio maana unaona hata Zari hajaweka post yoyote kuhusiana na ndoa yake na Shakib, ama Shakib hajaweka, ama wageni waalikwa pia imeonekana tu pale kwamba ni kwamba watu wanafunga ndoa hivi clip tu vichache vichache, lakini ninachokielewa kwamba show itaingia moja kwa moja mpaka Fantana, unajua alikuwepo pale. Fantana alikuwepo, kwa hiyo usije ukashangaa kwamba kwa sababu ni sehemu ya series ukamuona Diamond au ukasikia sauti yake Diamond akimpongeza kupitia sehemu ya show. Yeah.
Ina maana kuwa ile haikuwa ndoa bali ni sehemu ya show.
Washafunga ndoa, lakini pale ilikuwa maigizo pale. Yani pale kwa kama tuna ndio ile kama reception fulani hivi. Washafunga ndoa, tunamtakia kila laheri. Lakini ile ilikuwa kama ni nani, mnachojua ndio maana ipo kwenye package ya ile Netflix pale kwa kuja kuruka. Kwa hiyo tumtegemee la Masimba Dangote tena anapitwaje tena vitu kama hivi. Shanifahamu vizuri.
Moja kitu ambacho nataka kukisahau ni kuhusiana na birthday hii, birthday ya Diamond pamoja na mtoto wake Naseeb Jr. Juzi kati pia miezi, sijui ni miezi, ilikuwa ni birthday ya mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Lakini kitu ambacho nimekuwa nikikinote hivi karibuni ni kwamba ha vibe kama ambavyo ana vibe na watoto wake wengine, birthday za watoto wake wengine. Kuna nini katikati?
Ba, kivumbi leo. Ah. Ah, nachokielewa kila mtu kwenye maisha yake ana privacy yake. Umeshanifahamu vizuri. Hiyo sasa ni privacy yao kwamba namna gani asherekee, namna gani afanye hivi, hiyo ni maamuzi ya tajiri, ya bosi, ni maamuzi pia ya kwao walivyokubaliana wao. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa, lakini pengine makubaliano yao sasa kwamba tuwe na privacy hapa, sijajua yani. Kwa hiyo sasa ni maisha tena binafsi ya wao wenyewe.
Jaribu kuvaa uhusika wa yule mtoto, nadhani anajisikiaje kuona baba yake haonyeshi love kama ambavyo anaonyesha love kwa kaka zake au dada zake.
Wewe una uhakika gani kwamba haonyeshi love?
Kwa ni vile ambavyo tunaona ana vibe nani Tiffah, unaona ana vibe.
Love sio lazima uonyeshe kwenye mitandao. Umeshanifahamu vizuri eh. Love sio lazima uonyeshe kwenye mitandao, lakini ninachokielewa wana privacy zao basi. Tuheshimu tu namna yao. Unajua kila sehemu unajua zile. Kwa hiyo kila mtu anajua mahusiano na mtu wanaendeshaje wao kwa wao. Kwa ni makubaliano tu wao wenyewe. Tuliache hivyo ndugu yangu.
Wewe unavyoongea kama bosi nisamee bwana bosi. Yaani unaona moyoni unasema bosi nisamee kama likinitoka.
Hamna, hamna, hamna.
Natetea ugali au sio?
Ah, hapana, hapana, hamna. Tunaongea si kwa sababu pia si mwanajamii, mimi ni mwanatasnia pia. Kwa hiyo naelewa, tunaongea, tunazungumza vizuri kabisa yeah.
Sina andazi unachagua nini ndugu yangu?
Nani ex na ndazi? Ah, bora ndazi, ma ex wana wewe unarudi vipi kwa ex? Yaani unarudi kwa ex kweli? Yaani unarudi vipi kwa ex? Kwanza ukirudi kwa ex ni udhaifu. Ni udhaifu. Yaani unajua ni udhaifu, unarudi vipi kwa ex? Ah! Sasa utakuja kuijua hiyo.
Herufi ya mwanzo wewe msanii nani?
Eh?
Herufi ya mwisho ya
Ni msanii huyo. Huyo tulieni, ni msanii. Kwa hiyo ni kwamba amekajitengenezea mti, yani anautikisa anavyotaka yeye.
mweusi ni mweusi mweusi.
Anautikisa, kumbuka anautikisa mti huo, anautikisa.
Wewe usiniambie ni huyu nani?
Anautikisa mti, anautikisa.
Okay, sawa.
Hiyo sasa ni tunaifungua kodi hiyo Jumatatu panapo majaliwa inshallah, kwa sababu dada mwenyewe akasema jana tukatu tufumue jana. Akasema bwana tunzieni heshima yangu, lakini tanani na anautikisa hasa mti. Chuma chenyewe kishapelekwa mpaka Madubai huko, kikaenda kikaeka kikabusiana na yule dolphin anayeruka kwenye maji. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo tusubirie.
Mbona kama nikirudi mind yako inaniambia ni kama ni Ommy Dimpoz fulani.
Hapana, unautikisa mti.
Sawa, unadhani ikitokea Diamond akapanda gari moja na Zuchu pamoja na Tanasha, nani atakaa nyuma na nani atakaa mbele?
Of course Zuchu anaweza kukaa mbele, Zuchu anakaa mbele kwa sababu si ndo current yuko pale. Au tumchukue Naseeb Junior akae mbele, tuepushe ugomvi huku achambane. Kwa hiyo lakini Zuchu of course anakaa mbele kwa sababu ndo current yuko pale ya.
Bongo Trendy TV.